Napenda tu nitoe tathmini kifupi kabisa. Katika mkoa wetu, mkoa wa Dar es Salaam, ulikuwa na jumla ya shule 671 ambazo zilikuwa na jumla ya wanafunzi 82,295 ambao walisajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu, mwaka 2020. Kati ya hao wanafunzi 40,406 ni wavulana na waliobakia 41,889 ni wasichana. Idadi ya wale ambao walifanya mtihani ni 81,736, sawa na asilimia 99.32 ya wote waliojiandikisha kwa ajili ya kufanya mtihani huo. Kati yao wanafunzi 40,055 walikuwa wavulana na wasichana ni 41,681. Wanafunzi 559 sawa na asilimia 0.68 hawakuweza kufanya mtihani huo kutokana na sababu mbalimbali. Watahiniwa 76,372 ambao sawa na wavulana 37,338 na wasichana 39,034 sawa na asilimia 93.50 wamefaulu mtihani huo. Sasa ukiangalia takwimu za mwaka uliopita ukalinganisha na takwimu za mwaka huu, utaona kwamba ongezeko la ufaulu kwa mkoa wa Dar es Salaam ni asilimia 0.24. Na jambo kubwa ambalo sasa linatufariji sisi katika mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba kwa matokeo hayo mkoa wa Dar es Salaam umechukua nafasi ya kwanza kitaifa katika ufaulu wa watoto wa wanafunzi waliofanya mtihani wa kuhitimu mafunzo ya msingi, nafasi ya kwanza kati ya mikoa 26 yote. Kwa hiyo hii nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana wanafunzi wenyewe waliofanya mitihani hii kwa heshima kubwa walioupa mkoa wetu na umahiri wao, na kuwaomba waendelee hivyo watakapoendelea na masomo ya kuingia kidato cha kwanza elimu ya sekondari. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana walimu. Tunafahamu walimu wamefanya kazi kubwa, na muda mwingi walimu hawa wanakuwa wanashinda na vijana wetu, na inawezekana wanafanya kazi katika mazingira ambayo yana changamoto ndogo ndogo, lakini hawajakata tamaa. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza sana wazazi kwa kazi kubwa ya malezi wanayoifanya kwa vijana wetu na wanapokuwa nyumbani, vile vile kuwasaidia kuhakikisha baada ya masomo wanaendelea kuwasaidia waendelee kujifunza. Kwa hiyo nachukua niwapongeze sana kwanza wanafunzi wenyewe, niwapongeze walimu na niwapongeze wazazi. Sasa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuheshimu na kuthamini kazi nzuri iliyofanywa na vijana wetu, kazi nzuri iliyofanywa na walimu wetu, tunapanga utaratibu wa kuwapongeza, kwanza kutambua kazi yao nzuri waliofanya na mchango wao na kuwapongeza. Tumepanga tutakutana nao katika utaratibu na eneo ambao tutawafahamisha tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka kesho, mwaka 2021 itakuwa ni tarehe ambayo tutakutana nao ili tuweze kutambua mchango wao na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Ndugu waandishi wa habari, kufaulu mtihani ni swala moja, lakini la pili, uwezo wa kuendelea na masomo ni swala lingine. Mara nyingi unakuta ufaulu ni mzuri, lakini tunakuwa na uwezo mdogo wa kuweza kuhakikisha kwamba wote wanaendelea na masomo. Sasa mimi niseme katika mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri. Wanafunzi wote waliofaulu wataendelea na masomo yao bila kukosa nafasi za kufanya hivyo. Mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga, tumeshaanza ujenzi wa miundombinu, ujenzi umeendelea. Tumetenga jumla ya shilingi bilioni 16.04 Bilioni 16.04 zikiwa ni sehemu za kukamilisha miundombinu ya vyumba vya madarasa 802. Tumeshaanza kujenga, tunaendelea kujenga, fedha zipo na tuna uhakika kabisa utakapofika muda wa kuanza masomo vijana wetu wote hawa watachukuliwa, wataendelea na masomo yao. Lakini vile vile tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.604 kwa ajili ya utengenezaji wa samani, ina maana viti na madawati. Kwa hiyo kwa kusema hivi tuwe na uhakika tu kwamba tunaendelea vizuri, tumejipanga vizuri. Vijana wote ambao wamefaulu basi tutahakikisha kwamba wanaendelea na masomo yao. Jambo kubwa, nichukue nafasi hii nitoe wito kwa wazazi. Tufanye maandalizi ambayo tunatakiwa tufanye kama wazazi, ikiwa ni pamoja na kuwanunulia vijana wetu hawa, kuandaa mahitaji ya uniform na mambo mengine ambayo wanatakiwa wazazi wafanye maandalizi. Sisi tunaendelea vizuri na ni matarajio yangu, actually ninatarajia si vinginevyo, wale wanafunzi wote waliofaulu ikifika tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2011, basi wazazi wahakikishe wanapeleka wanafunzi hawa katika shule walizopangiwa.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.